Kama unavyofahamu, kocha mkuu wa klabu ya Azam FC ni Yusuf Dabo. Kumbuka katika michezo miwili ambayo walipata kucheza katika hii hatua ya awali katika michuano ya klabu bingwa, ambapo timu iliyopangiwa ni APR bana. Katika mchezo wa kwanza kabisa ambao APR walikuja Tanzania, basi mchezo huo uliweza kumalizika Azam FC wakishinda. Lakini hatua ya pili walivyoenda kule nchini Rwanda, basi waliweza kufungwa vibaya mno. Bana, sasa taarifa zipo hivi, kocha mkuu wa Azam FC Yusuf Dabo kwa sasa naweza nikasema kwamba amekalia kuti kavu ndani ya klabu hiyo. Viongozi wapo katika majadiliano ndani na wanaweza kutoa maamuzi yoyote yale ya kuweza kuachana naye muda si punde. Yaani baada ya taarifa hii kinachoendelea ni kwamba Yusuf Dabo bana anaweza kuondoka ndani ya klabu hiyo baada ya kutokana na malengo aliyopewa. Kuna malengo aliyopewa na yeye akakubali kusudi aweze kusaini mkataba. Aliweza kupewa malengo hayo na akaweza kujifunga kwamba endapo kama hatofanikisha basi ataondoka. Katika malengo hayo bana, unapokuwa kocha kuna wakati mnakaa kwenye meza timu na uongozi. Uongozi unakwambia bana, wewe sisi tunataka tuweze kubeba klabu bingwa. Je, ni vitu gani ambavyo vinatakiwa tuwe navyo ili kusudi tuweze kubeba klabu bingwa? Basi wewe kocha anasema bana, mimi nileteni wachezaji hawa, nipeni pesa hii hapa, nipeni kila kitu hapa. Wanampatia vyote na wanasema sasa inakuwaje kama ukishindwa? Anasema bana, mimi nikishindwa basi itabidi nijiuzuru. Basi inakuwa fresh na sign mkataba. Kwa hivyo ndio waliomkuta Yusuf Dabo. Moja kwa moja inasadika kuwa yupo mbioni kuweza kuondoka kutokana na namna ambavyo kitendo alichoonyesha katika michuano hii kupoteza. Tukumbuka hata msemaji afisa habari wa klabu ya Azam FC aliweza kusema kwamba tumewaangusha mashabiki wetu, tumewaangusha Watanzania wote, tumekuwa aibu kwenye taifa la watu mbele ya timu ambayo haiwezi, tunaiweza APR ile, mbele ya timu ambayo tungeweza pata ushindi nyumbani na ugenini. Hatujacheza vizuri hata kidogo mechi zote mbili. Kuna wakati lazima ukweli uchungu useme tu, tumefedheheka mno. Timu yetu sio mbaya, ina ubora wa hali ya juu, lakini tumedondoshwa ugenini, tumeondoshwa ugenini. Sio msamaha, anasema siombe msamaha leo wala stetei. We need change, we need to change soon. Mtafly. Azam itacheza tena, Azam itafunga sana, Azam itakuwa tishio hatari. Ndivyo anavyozungumza. Hao ndio maneno yake ya Hashim Ibwe. Hivyo unaweza kuona namna gani ambavyo kwa upande wa makocha, hii sio kwa mara ya kwanza vibarua vinaota nyasi namna hiyo hapo. Basi Yusuf Dabo, lote linaweza likatokea. Save the date.